Baba, watoto wako kikubwa tulichokuitia hapa, kuna jambo linatutataniza humu ndani. Ndio maana nimeamua tu niwaite wadogo zangu na wewe pia tuongee kiujumla tunafanyaje. Labda madogo hapo muongee.
Yaani kikubwa baba ambacho tumekuitia hapa siku hii ya leo, hatujai fanya kikao chochote cha kukuita labda baba. Tumeona kwamba katika familia yetu Dogo John hapa ni mrefu, kaka Jose hapa naye ni mrefu, na mimi pia ni mrefu vile vile. Lakini kuna huyu mdogo wetu wa mwisho, yani hatuelewi kwa nini alikuwa mfupi tofauti na sisi. Kwa hiyo kiujumla, ni kwenye familia hatumtaki kabisa. Yaani hatumtaki, tunataka aondoke humu, yaani hatumtaki kwa sababu asilimia kubwa kazi anategea, kufanya kitu chochote kile anategea kwa sababu ya ufupi wake. Kwa hiyo sisi tunaona inatutesa, inatusumbua.
Watoto wangu ni hilo tu.
Ndio, ndio hilo.
Mimi watoto wangu wote nimewazaa mimi mwenyewe, sawa?
Sawa baba.
Sihitaji mtoto yoyote aondoke katika nyumba hii. Ni damu yangu. Awe hapa hapa, sawa? Sikuwazaa ili niwatenganishe.
Sababu
Awe mfupi, awe mbilikimu, awe nani, ni hapa.
Ah, baba si hatumtaki.
baba si hatuelewi.
Si hatumtaki baba.
Hamtaki nini? Eh? Hii nyumba hii.
Sababu kitu ambacho sisi tunakiona baba unachokifanya wewe, sisi tukiongea kitu hatusikilizi. Ila akiongea huyu mfupi dogo wa mwisho huyu unamsikiliza. Na kazi nyingi sana tunafanya sisi, lakini sisi tukiongea kitu baba tumeshiwa hela za matumizi nini au lakini akiongea huyu mfupi tunampatia, hatukuelewi kabisa. Ndio maana tumeamua tukuite tukwambie ukweli kwamba hatumtaki.
Hivi kwa nini mara zingine mnajitafutia laana kwa Mungu? Eh? Niwahudumie mle, mfanye nini jamani? Mbona mnaniumiza akili? Eh? Amfikiri baba yenu nakonda kwa mawazo kwa ajili mle nini?
Hapo baba bwana hapo hawa hatukuelewi.
Eh? Hamjifikirii?
Hapana.
Nimewalea kuanzia watoto mpaka leo hii mnambagua mwenzio kisa mfupi.
Sisi zama tukajua ni mtoto labda.
Akili gani hiyo?
Tukajua ni mtoto ndio maana hatukumbagua. Ila sasa tumejua kabisa huyu ni mtu mzima huyu, lakini hakui, ni mfupi. Kwa nini? Hatutaki.
Ah, wewe mkubwa wewe, nakupa majukumu. Mlinde mdogo wako. Sawa?
Ah, baba kama umeshindwa kumfukuza sisi tutamfukuza wenyewe.
Yaani hapo baba kama umeshindwa kuchukua hatua basi sisi tutachukua hatua.
Bwana, mimi naenda kwa muda.
Hatumtaki. Ila najua utakavyorudi hutamkuta baba. Yaani hatuelewi kitu hapo.
Hilo neno gani hilo?
Hapo.
Sitamkuta nyie ndo mliomzaa, mimi ndo baba yenu nawaambia. Sawa? Nikirudi niwakute wote hapa. Nikitoka South Africa wote mnapewa zawadi.
Yaani hapo wadogo zangu, yaani kikubwa sana huyu dogo humu ndani aondoke. Au mnasemaje?
Yaani
Kiujumla yaani kivyovyote vile baba hapo saizi ameshaondoka. Kwa hiyo hapa
nina mchongo, unasikia? Yaani huyu bwana mdogo kwa tumwanzishie visa vidogo vidogo, maana kitu visa anaweza asiondoke. Kwa hiyo nitakuwa tumfanyie visa vingi vingi, au mnasemaje?
Kweli bwana.
We baba umenena.
Huyu lazima aondoke.
Mdogo wangu muda mwingine una akili imekuwa.
Kweli kwa kuwa
Kweli? Hapo baba saizi hapo.
hapo hawezi akakaa.
Hapo akae hapa.
Vipi kaka? Kaka. Kaka vipi? Kaka. Vipi jamani? Mbona mmezuia ndani? Ndani mwako sasa kwa nani?
Mungu wangu nakuomba unitazame mimi. Mungu wangu nakuomba unitazame mimi. Shida na mateso yaniandama mimi, dhoruba na huzuni yaniandama mimi. Mungu wangu nakuomba unitazame mimi. Mungu wangu nakuomba unitazame mimi. Shida na mateso yaniandama mimi, dhoruba na huzuni yaniandama mimi.
Tumeamua tu sasa tukwambie ukweli kwamba tukwambie kwa vitendo, hatukutaki. Safari uende.
Nimefanyaje jamani?
Hatukutaki bwana.
Hakuna
Amka bwana, toka. Unaenda wapi?
bwana.
Toka. Uende kule. Safari.
Tembea.
Ondoka. Nendaga. Au tukuongezee mengine maji.
Jamani.
Nenda, nenda. Safari.
Adui zangu wananizunguka, oho, wanakaa vikao wanile nyama, oho, e Mungu unisaidie, aha, e Bwana ninakutazama, wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, Jehova. Ah.
Bila msaada wako nitafanya nini? Bila nguvu zako Bwana nitafanyaje mie? Wewe peke yako ndiwe tegemeo langu, wewe peke yako ndiwe mwamba wangu, naimba kwako nasimama, wewe ndiwe mwamba salama, nasema kwako nasimama, nasimama. Ah.
Unaenda wapi? Unaenda tulia hapo.
Tulikwambia usikae hata mitaani kwetu, usikii?
Wewe usikii?
Wewe unataka baba kukuona kuonee huruma.
Unatafuta nini hapa? Unatafuta nini?
MUNGU wangu, naomba unisaidie katika huduma hii ya uimbaji, Mfalme. Najua katika wokovu huu kuna mabonde na milima. Naomba nguvu yako Mfalme, ili niweze kuuona ufalme wako mbinguni, maana peke yangu sitaweza. Yehova, asante Mungu, maana wewe ndiyo Baba uwezaye. Amen.